Tumemshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hatua ambayo tumekwenda, hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ndio ilikuwa lengo letu namba moja la kuliachieve msimu huu kwenye michuano ya kimataifa. Tofauti yetu Yanga na watu wengine, sisi Yanga hatufanyi siasa kwenye football, tunafanya mpira kwenye uhalisia wake. Hatuwezi kuwaambia tuna malengo ya kucheza nusu fainali au fainali wakati tuna muda mrefu hatujacheza kwenye hatua makundi.
Nishikie na sogea hapo, nishikie. Nishikie na
Lazima twende kwanza kwenye lengo lenye uhalisia. Yanga itafute group stage. Alhamdulillah tumeipata group stage leo, na nawaambia hapa wana Yanga, mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu Yanga, lengo lingine la klabu yetu michuano ya kimataifa tutalitoa baada ya kuona makundi yakipangwa.
Sauti unaipata. Wa Bongo 5 shuka chini.
Hatuwezi kukurupuka tukawaambia tunataka tuchukue ubingwa, sisi tufanyaje?
Ndefu ya
Makundi yakishapangwa, tukishaliona kundi letu, tukishafanya tathmini, tutakuja kuwaambia wanachama Young Africans tujiandae na robo fainali au tuongeze dua. Nitakuja kuwaambia tusubiri hatua makundi ipangwe. Lakini kwa leo tunasema alhamdulillah, tumedumbukia hapo ambako wakubwa huwa wadumbukia. Tumedumbukia na kitakwenda kuumana hapo inshallah.
Imeonekana kama mchezo huu wa leo ulikuwa ni mchezo mgumu kiasi kwa Yanga Afrika kulinganisha.
Shusha hii kidogo. Hii
Tukisema ulikuwa mgumu ni sahihi, na ulikuwa mgumu kwa sababu Al Merreikh hawa sio timu ya kawaida, ni timu nzuri, timu ambayo inaweza kuwa na changamoto ya fitness, lakini kwa maana ya quality ya mchezaji mmoja mmoja, wote mliona hapa technical ability yao wakiwa na receive mpira, dribbling yao wako vizuri.
kaka. Hii ya Bongo 5 hii inapanda juu inazima.
Kwa hiyo tulikuwa tunacheza kwa tahadhari, kwa sababu kwenye football mifano iko mingi kweli kweli ya timu ambazo zimetangulia goli mbili alafu watu wakafanya comeback wakatolewa. Kwa hiyo tulikwenda kwa tahadhari tukijua tuna faida ya goli mbili, lakini nini tunataka tu achieve siku ya leo? Tuutawale huu mchezo na tufuzu, sio tufunge magoli mengi. Tuutawale huu mchezo, tu dominate possession, tuutunze mpira, watumie muda mrefu kukimbia bila mpira, alafu tupate goli letu, twende kwenye hatua inayofuatia. Na ndicho kilichotokea. Nimpongeze sana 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 Master Gamondi na technical staff yake. Hakika wamefanya kazi ambayo wengi ambao walipita Young Africans walijitahidi kuifanya, lakini mambo yalikuwa magumu. Lakini yeye kwa kipindi kifupi ameipeleka timu kwenye hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ameweka historia yake, ameweka kumbukumbu yake, na inshallah naamini ataendelea kuupiga mwingi kwenye hatua zinazofuatia.
Ali,
Siasa kwenye football, hatutaki kudanganya mashabiki wetu. Mashabiki wetu wa Yanga tunawaheshimu mno, kwa sababu tunajua wana akili timamu. Huwezi kuwaambia wanachama nacheza robo finali, kundi hujaliona, haujafahamu logistic. Maana logistic shehe, kama unapangiwa na timu mbili za kaskazini, maana yake unabidi uangalie safari yako itakuwaje, uangalie unaanzia wapi unamalizia wapi. Kundi likishatoka, watu wote smart duniani, kundi likishatoka ndio wanafanya tathmini kwamba hili kundi tunaweza kuokota alama ngapi. Hata kwenye Confederation last season tulikwenda hatua makundi, alafu tukawaambia wanachama kwa kundi hili tulivyoliona tuna uwezo wa kwenda kucheza hatua ya robo final, na ikatokea hivyo. Na msimu huu nawaambia tena, sasa hivi tunasherehekea tumetimiza lengo letu namba moja. Lengo linalofuatia subiri hatua makundi yakipangwa tu hiyo siku, na inshallah sikio nitawaalika pale Salamani, tutakaa juu kama kawaida yetu, makundi yatapangwa. Yakishapangwa pale tutakwenda kudiscuss na viongozi, alafu tutakuja kuwaambia ndugu zangu waandishi wa habari lengo lingine la Yanga ni nini kwenye michuano ya kimataifa.
Kuna uwezekano mkaambia wana.
Labda timu za kusini tutakwenda kucompete nao, tutaangalia level yetu imefikia wapi, kwa sababu kwenye football uhalisia wake, football ya Afrika imekuwa dominated na timu za kaskazini. Kwa hiyo ukipangwa na zile timu ukiweza kuperform kwenye hatua kubwa, maana yake unaweza kujua sasa level yangu ya kutawala mpira wa Afrika umefikia wapi.
Ali mwenye siku yake Aziz Ki hajaperform kulingana na matarajio.
Ali, siku ya mwisho kwenye press,
Ni nini?
Matarajio wengi walitarajia kwamba leo ataperform, atafunga goli ili siku yake iwe nani,
Okay, ni matarajio ya wengi. Matarajio ya wengi kwa Aziz Ki ni kuperform kama aliperform leo hii. Katika attempt tulizozifanya sisi leo hii, attempt zaidi ya 5 kwenye goli la Al Merreikh, Aziz amefanya attempt 3 peke yake. Unaponiambia hajaperform kwenye malengo ya watu, mimi itabidi nikuulize watu waliohoji ni watu gani. Lakini kwa watu wanaojua mpira, attempt 3 kati ya 5 ambazo Yanga ameattempt kwenye lango la Al Merreikh, Aziz amezifanya.
lakini hadi mwalimu aliona hilo hadi akamtoa nje.
Uko chombo gani wewe shehe?
Ali, ulituambia mkifuzu makundi utaonyesha.
Hati ndio imeanza. Tukitoka hapa tunakwenda kupare sasa. Tunakwenda kusherehekea. Alafu inshallah kesho kama tulivyowaambia wenzetu wa TANESCO, taasisi mama cheka. Tumewambia leo TANESCO kwamba TANESCO tumewaomba na sijapokea malalamiko yoyote wanachama kwamba leo umeme usizimwe. Kuna vitu vya kusimuliwa, sio mpira wa Yanga. Umeme leo haujazimwa. Tukawaomba TANESCO ikiwapendeza wasizime leo, wazime wiki nzima. Kwa hiyo inshallah kesho wanachama wa Yanga wanunue vipepeo, umeme utakuwa hamna.
Ali.
Kwa ni swala la muda, kwa sababu kuna siku nilisimama hapa kwenye uwanja huu nikawaambia hakuna kijana mwenye kipaji kikubwa katika misimu ya hivi karibuni kama Clement Mzize. Leo hii ame